Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mchungaji Romanus Akwilino Sambala wa kanisa la EAGT Pugu Kajiungeni, tunaita Chemchemi ya Uponyaji. Kwa hiyo tunakuwepo hapa katika ibada zetu za kila siku, maanake tunakuwepo na ibada kwa kawaida Jumapili, tunakuwepo kuanzia asubuhi, kuanzia saa 3 asubuhi. Tunaanza Sunday school mpaka saa 4. Saa 4 tunaingia na ibada kuu ambapo tunamaliza saa 8 mchana. Na kwa kawaida kile tuna ibada kama tunamaliza ibada ya siku ya Jumapili, pia tunakuwa na ibada siku ya Jumatano, na ibada ya Jumatano tunaanza saa 10 na kumaliza saa 12, na pia tunakuwa na ibada siku ya Ijumaa ambapo tunaanza saa 10 mpaka saa 12. Na pia tuna kawaida ya kuwa na ibada za zoni ambapo tunafanya kila Jumamosi, na kuna zoni kama tatu, ambapo kuna zoni nyingine nafanya kule Majoe, zoni ya pili nafanya kule Pugu Kajiungeni, na nyingine nafanya kule Kigogo Fresh. Kwa tuna zoni kama 4 hivi. Kwa kawaida zoni ndio zimetufanya kwamba tuairishe mikesha. Kwa kawaida tulikuwa na mikesha kila siku ya Ijumaa, lakini kutokana na hizo zoni basi tumeairisha ili kufanikisha ibada za zoni. Tukaona kwamba tusiwe na mikesha siku za Ijumaa zote, lakini tunakuwa na mkesha mmoja kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tutakuwa na mkesha tarehe 27 mwezi huu wa pili, ambapo tutafanya kuanzia saa 4 usiku hapa kanisani mpaka saa 10 kamili usiku. Kwa hiyo tunakaribisha ndugu zetu wote wanaotusikiliza ama wanaotuona sasa hivi. Nawakaribisha ndugu zetu wote pote mlipo, karibuni sana kanisa la EAGT Pugu Kajiungeni. Hili ni kanisa ambalo tunawafundisha watu kumjua Mungu wa kweli. Kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi ni nyakati za hatari, kumeibuka watumishi ambao tunaita watumishi feki, wanaitwa manabii wa uongo, ambao kwa kweli wanakusanya watu kwa nguvu za giza ili kwamba waweze kuwadanganya na kuingiza katika njia potofu. Lakini katika hali hiyo sisi kama kanisa tunawaahidi kwamba mtakapokuja hapa tutawafundisha neno la Mungu katika ukweli wake, na zaidi sana tutawaombea wale ambao wana mahitaji, wanahitaji kuombewa magonjwa. Unakuja hapa na kufanyia maombi. Kwa hiyo tunakaribisha sana. Sisi hatutumii chumvi, hatutumii maji, hatutumii mafuta. Sisi tunatumia neno la Mungu kama alivyotuambia Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo tuna mamlaka ya kuombea watu wote wenye shida za aina tofauti kwamba wapate kupona magonjwa yao, lakini si magonjwa tu, pia kuwafungulia vifungo vya aina tofauti tofauti kwa habari. Lakini yupo anajifanyia biashara zake afanikiwi kwa sababu adui shetani pengine amesha anamiliki, amevunja mipango ya mafanikio katika maisha yake. Lakini kupitia Yesu Kristo ndipo palipokuwa na siri kubwa ya kuweza mtu kubarikiwa baraka za rohoni na baraka za mwilini pia. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wote walioko maeneo ya Pugu Kajiungeni, walioko Ukonga zima, walioko Dar es Salaam zima na Tanzania zima. Njooni mshuhudie maajabu ya Mungu wetu ambaye ametuagiza kwamba tuwafanye mataifa yote kwa wanafunzi. Kwa ukija mahali hapa unaweza ukafanikiwa kufunguliwa vifungo vyako vyote, na zaidi sana kupata mafundisho sahihi ya kumjua Mungu wa kweli katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nawakaribisha sana, mbarikiwe sana.